Mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Reli A, kata ya Reli, halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, ambapo mbunge wa jimbo la Mtwara mjini amewashika mkono vijana wa bodaboda, waendesha pikipiki hawa wasafirishaji wa mizigo mikubwa mikubwa na midogo pamoja na abiria leo hii kwa kuwapa bati 13 kwa niaba ya kuwezeka banda lao hili ambapo wanakuwa wakipumzika wakati wa shughuli zao, iwe mvua iwe jua, wao ni mwendo wa kuchapa kazi tu.
Kwanza kabisa nasema asante. Asante kwa uwepo wako hapa siku ya leo. Asante kwa zawadi, maana mimi naita zawadi uliotupatia sisi vijana wa mtaa wa Reli A. Ni mtu mwingine anaweza akaona ni kitu kidogo, lakini kwetu sisi ni kitu kikubwa sana. Na Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo, uendelee kuwajalia vijana wengine ambao watakuwa na shida, wakileta kwako usisite kuwasaidia. Ndugu zangu, mbunge ndo huyu.
Kwa kweli
Mbunge ndo huyu.
Nashukuru sana na kukaribisha sana mbunge wetu kuja kutoa matatizo ya vijana wetu, maana yake unatutekelezea, huna kipingamizi cha kwamba nawapendelea vijana, nawapendelea wanamama. Unaangalia jamii yote husika, unasikiliza katika jamii yote husika, huchagui. Vijana wetu, mnamuona mbunge wetu anavyotutekelezea, unafikiri anajitoa? Mtu anafanya kwa vitendo. Vitendo, mtu mhukumu kwa matendo anayoyafanya, usihukumu maneno. Matendo anayoyafanya ndiyo yanaonekana, na yeye anasikia, akisikia anayatekeleza kwa vitendo, sio hapa tu. Nafikiri kuna sehemu nyingi ametekeleza.
Muda wa uongozi na miaka 20, na zaidi ya 20, lakini sijamuona mbunge ambaye unampigia simu kuna jambo na akaja kulitekeleza kama huyu bila wasiwasi, yani anakuambia vipi, linahitajikaje, anakuja kulifanya. Hakuna mbunge kama huyo. Yaani tuache maneno, hakuna mbunge kama huyo. Unampigia simu muda wowote, hata saa 6 anainuka, unasemaje na tatizo hili hili, anakuja analishughulikia. Mimi sijawahi kugawa mifuko, nimedai nani ofisi hapa, sijawahi kupewa mifuko 100. Ndio kwanza ni mwaka huu napewa mifuko 100 kwa ajili ya kujenga ofisi. Sijawahi, na nimehangaika kweli miaka hiyo wakati nashikia ukatibu. Kwa hiyo vitu vingine tusisikilize, tumia akili yako, ubongo uchanganye kwamba hili mnaloambiwa hili la kweli au vipi? Tumia ubongo wako. Watu wa reli, tumieni ubongo.
Ujenzi wa choo ulituletea mifuko takriban isiyopungua 100 kwa ajili ya ujenzi wa shimo la choo hapo. Yaani ulileta simenti, lakini wakati huo sisi tunahangaika na ujenzi wa shimo la choo. Kwa hiyo haya mengine yote unayoyafanya ni kama vile ile ni mwendelezo. Na thubutu kutamka kwamba katika kata yetu kuna mambo mengi tayari, lakini bado kuna changamoto nyingi kama tunavyosema, tunahangaika kutafuta maeneo ya kujenga ofisi za mitaa, lakini nina imani kwamba tutakapofanikisha kupata maeneo hayo, basi kwa namna yoyote ile naamini kwamba utakuwa tayari kutushika mkono katika zoezi zima la ujenzi wa ofisi zetu za serikali.
Bodaboda kama hizi si kazi ndogo ya mtu kuchukua milioni ya fedha ambayo angewepa watu 10,000 10,000 kama kawaida tulikotoka. Sisi tunamwambia mbunge, sisi usitupe hela, usitupe hela wenye vitu wala vijana usiwape hela, watengenezee maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa mbunge, sisi tukushukuru. Tunaona jitihada za kuwajengea vijana vijiwe vya bodaboda, tunaona mativi unayotoa kwenye maeneo yetu ni dalili tosha kwamba sisi unatujali. Sisi hatukupendi kwa unafiki, tunakupenda kwa vitendo. Wako watu wengi wanasema vitu vya ajabu ajabu. Sisi wenye vitu wa serikali ya mitaa tunapokea. Tunapokea na tunawaambia tunakwenda tunatoa majibu ya mwisho itakapofika mwezi wa Oktoba. Majibu yetu yako huko.
Kwa yote ambayo unafanya katika nafasi yako ya ubunge. Kwa kweli sisi wananchi tunafarijika, sio kata hii tu, na hii kata nafikiri ni mara pili, na bado anaendelea kutoa kama yeye vile vile alivyoagiza. Tumewahi kupata msaada wa ofisi ya kujenga ofisi ya serikali ya mtaa, ilikuwa mtaa wa Serengeti. Alituletea bati, alituletea tofali, alafu akatuwezesha tena Vifaa vingine kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya chama.
Upande wake Mheshimiwa mbunge naye alipata nafasi ya kutoa nasaha kwa bodaboda hawa kuweza kufuata sheria za usalama barabarani ikiwemo kuvaa helmet pamoja na kuhakikisha pikipiki zao zinakuwa na side mirror kwa niaba ya kutazama kile ambacho kinatokea nyuma yao na hatimaye kuepukana na ajali ambazo hazina ulazima.
Na mimi ni waombeni nyewe waendesha bodaboda, kwa sababu wengi wenu mna mafamilia nyumbani, si ndio? Yaani muone kama hii ndio kazi inayowapatieni riziki na mnaendesha familia zenu na watoto wanasoma. Nimekuwa napigiwa simu sana na watu wa bodaboda, nimekamatwa mbunge, wanatunyanyasa, tatizo nini? Sijavaa helmet bwana, huyu askari sijui yukoje? Sasa swala la helmet ni swala la kisheria, lakini ukiacha sheria ni swala ambalo linakuokoa wewe kwenye maisha. Hiyo lami unayoiona hiyo, kichwa chako kikigusa chini tu, yaani usitegemee kama unakwenda kupona. Ukishajipiga kwenye lami, umeanguka na pikipiki, umejipiga kwenye lami, huwezi kupona. Lakini kwa nini tufikie huko? Unakuta pikipiki kama hii ameshaitoa toa side mirror zote, lakini huyu anapakia mtu nyuma, na anaposikia honi ya gari, lori limekuja huko, halina breki, halina nini, yeye kazi yake lazima ageuke. Unavyogeuka sasa, unavyoliona lile lori jinsi linavyokuja, direction ya kuendesha pikipiki huko umeshapoteza. Matokeo yake unakwenda kuikuta ajali ambayo umeitengeneza mwenyewe. Ungekuwa na side mirror hizi, lilivyopiga honi kule unaliona, sema lori hilo, ngoja niingie huku pembeni.
Sambamba na hilo lakini pia Mheshimiwa mbunge hakusita kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi ambayo anayafanya ndani ya jimbo hili la Mtwara mjini.
Na nichukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu anatupenda sana. Na unajua maneno haya nikisema watu wengine hawaelewi. Sisi tuna miradi mingi sana tumepata hapa. Tumepata fedha nyingi sana kutoka kwa rais wetu. Inawezekana kwenye mkoa huu wa Mtwara tukawa tofauti na majimbo mengine. Kila jimbo lina utayari wake na lina mambo yao wanayoyahitaji. Lakini sisi tulikuwa tuna mambo mengi ambayo kero tulikuwa nazo. Mheshimiwa Rais ametusaidia, mimi namshukuru sana. Lakini nataka niwaambieni kuna jambo moja. Sisi tunaingia kwenye uchaguzi. Marais wote wote waliopita wanaangalia ni eneo gani mimi nimepata kura nyingi. Na hilo nawaambieni, na hilo yaani nawaelezeni kwamba mulishike kwenye vichwa vyenu. Rais atazunguka nchi mzima, jimbo kwa jimbo, na rais atapigiwa kura. Umenielewa? Na kila jimbo linapokuja kwenye kura za rais, mwenyewe amekaa pale anasikiliza kwenye redio. Mtwara mjini amepata 99% na pointi ngapi? Yaani nyinyi jueni nyinyi ni watu wa kupokea fedha za miradi hapa. Kwa hiyo twendeni tumuoneshe rais. Tumuonyeshe rais mapenzi yetu, na tutamuonyesha rais kura tunapiga tu mwezi wa 10, Mungu akijalia salama penye uzima. Tumuonyeshe rais kwamba sisi wana Mtwara, wewe unatupenda na sisi tunakuletea kura. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mimi nawaombeeni hivyo.
Nikiripoti kutokea Reri, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani, jina langu ni Heri Abdallah na hii ni Chivihi Media.